Vipi mwanangu Wanda? Mbona kama umerudi na huzuni? Haya, niambie kwa dada yako kimejiri nini? Dada yako amekwambia kitu gani mwanangu? Mama, ni kweli nimerudi na huzuni. Dada ameniambia kuwa hawezi kunisaidia kwa sasa kwa sababu hali yake ya kifedha sio nzuri. Yaani mama, mimi naona ndoto zangu zinakatikia njiani. Kila ninapojitahidi kufight na kuhangaika kutafuta pesa ili niendelee na masomo nashindwa mama. Kila tunayemjaribu kumpigia simu anashindwa kutusaidia. Yaani mama, mimi hata sielewi yani. Sijui mama tunafanyaje. Nimechoka hata kuumiza hichi kichwa. Muda wote tu nafikiria vipi ninaweza nikarudi shule, lakini naona mambo yanakuwa magumu sana upande wangu. Mama, mimi hata sielewi. Sikia nikwambie binti yangu, hupaswi kukata tamaa mapema hivyo. Unaniona mimi sijakata tamaa mpaka leo. Nina imani ya kuwa utaenda shule tu. Sikia, kuna mtu na kuna Mungu mwanangu. Kwa hivyo wewe subiri, Mungu ataleta miujiza yake. Huku tunaendelea kupambana na Mungu naye anaendelea kutusaidia kiupande wake. Sawa binti yangu, hupaswi kuwaza kuhusu hilo. Sawa mama, nimekuelewa mama yangu. Tena nimesahau. Hebu nenda kanitolee mkeka wangu pale nje, utakuwa umeshakauka. Jua limeshazama. Nilikuwa nataka kukwambia na shida na kiasi cha pesa. Sio nyingi sana, lakini na shida. Alafu katika kuangalia kote naona wewe ndio utakayenisaidia. Au unasemaje? Ehe. Haya, niambie unahitaji kiasi gani? Kama pesa hapa ipo usijali, lakini usitaji kubwa sana ambayo nitakuwa sina. Hapa si ndo penyewe sasa. Amna bwana, mimi siwezi nikataja kiasi kikubwa sana cha pesa. Nahitaji kama milioni 5 tu hivi. Si unaona? Sio hela nyingi sana. Kuna mambo mazuri sana nitaenda kuifanyia hiyo hela. Itarudi yote kama jinsi ilivyo. Umeelewa? Yaani wewe usijali. Wewe nipe uone jinsi nitakavyofanya. Hata upaswi kujielezea sana kwa jinsi ninavyokupenda na kukuamini. Hapana, usijielezee hayo yote. Ninajua tutafanya vitu vya msingi na vya maana. Yote hayo ili kuliendeleza penzi letu, si ndio? Kwa hivyo usijali, mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu. Sawa mpenzi wangu? Mimi ni wako, kumbuka, cha kwangu cha kwako. Au unasemaje?
Mimi nyoka mkubwa. Mimi nyoka mkubwa.
Mungu wangu, kimbilia huku! Kimbilia huku haraka! Nyoka ni hatari sana, kimbilia huku mjukuu wangu. Twende tukakae pale pale pa siku zote. Au leo tuhame tebo mume wangu? Mgahawa wameuremba vizuri sana leo. Mimi napenda pale pale pa siku zote. Twende tukakae tebo ile pale. Au wewe unasemaje? Hayo yote nakuachia wewe. Upendavyo mke wangu. Popote twende tukakae. Ni kweli, leo mgahawa uko vizuri kabisa. Nimependa mandhari ya leo kuliko siku zote. Twende tukakae bwana. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuongee ya msingi. Kumbuka umenitoa nyumbani, umenileta huku tuje tuongee hivyo vitu vya msingi. Naomba twende tukaongee. Sawa? Mungu wangu. Usijali, mbona kama umeshaanza tena kubadilika? Usibadilike mume wangu, sawa? Nitakuelezea kila kitu. Tayari nimeshakuahidi kufanya hilo. Kwa hivyo hupaswi kukasirika. Cheka basi na wewe hata kidogo.
Tumekuja huku tutoke nje tufurahi. Kwa nini? Bado tu unaendeleza yale yale. Tatizo liko wapi? Nimeshakwambia mimi nitajielezea kila kitu. Hupaswi kasirika, sawa? Wewe furahi tu. Leo utapendelea kula chakula gani mume wangu? Bado utakula makaroni? Natamani leo ubadilishe hivi, kama ule seafood hivi, au unasemaje?
Hapana mke wangu, kahawa pekee itanitosha. Yes, kahawa tu na kashata mbili basi zitanitosha.
Sawa, haina shida. Leo, Mungu wangu nisaidie nijielezee vizuri huyu mwanaume aweze kunielewa. Hey. Hey, hey. Haya, nimeshatoa oda. Sasa ngoja nikakae niongee naye. Na imani atanielewa. Tayari nimeshapanga kila kitu. Mambo yako sawa bwana. Ngoja nikakae. Mume wangu mpenzi, kitu ambacho hukijui. Zile hela nimezichukua na kwenda kununua kiwanja sehemu nzuri ambayo wewe mwenyewe hata nikikuonyesha, yani utapagawa, huwezi amini. Nimetafuta eneo sehemu nzuri. Hey. Yani kwanza hata sijaamini kama nimepata kile kiwanja kwa bei ile. Kipo sehemu nzuri sana. Kwa hivyo baada ya rafiki yangu kunishauri kuwa kuna kiwanja kinauzwa, basi nikaona kwa nini nisichukue? Kwa nini hela tu ikae ndani? Kwa nini tuweke hela tu benki? Nikaona basi ni bora niende nikanunue, na kweli nilivyoenda nimejiridhisha, yani eneo zuri, yani halina matatizo. Kwa hivyo usijali mume wangu, ile hela nimeifanyia hicho kitu.
Kidogo mke wangu umeshusha pumzi yangu. Nilijua umechukua hiyo hela na kwenda kuiteketeza kwenye mambo sijui ya vikoba, sijui mambo ya nini. Lakini kidogo afadhali umeniambia jambo la msingi. Haya, kwa nini usinishirikishe kabla haujachukua hizo pesa na kwenda kuzitumia kuzinunua hicho kiwanja? Ulikuwa unishirikishe mapema. Ni sawa, jambo zuri. Umefanya jambo zuri sana. Lakini ulikuwa unishirikishe mke wangu. Utakuja kuniua kwa pressure. Umenielewa? Siku nyingine unatakiwa unishirikishe kabla hujafanya maamuzi. Unaweza niambia hicho kiwanja umenunua sehemu gani? Najivunia kuwa na mke mzuri na mrembo mwenye akili kama wewe. Mawazo yangu yalikuwa yameenda mbali sana mke wangu. Nisamehe kwa kukuonyesha kuchukia na kukasirika. Sawa, ninakupenda sana mke wangu. Kwa hili ulilolifanya unastahili zawadi. Sawa? Nimefurahi sana mke wangu.
Usijali mume wangu, na ndio maana hata nikakwambia acha kukasirika, hupaswi kukasirika. Muda wote wewe ulikuwa umevimba tu. Lakini yani mimi nilikuwa ninajua uko na mama mwenye mipango yake mjini, asiyeshindwa na kitu, mwenye kuamua nini cha kufanya kizuri ambacho kinaweza kukaleta faida katika familia yake. Mimi ni mama bora eti. Hey, unanionaje eti? Lazima nitaendelea kukufurahisha mume wangu, sawa? Usijali, tuko pamoja.